Tumefika pale tulipata taarifa kwamba kuna watu wawili walikwisha kufariki katika lile chimbo. Ni kweli sio kweli? Ndugu zangu, nyinyi ndio wenye mtaa wenu, mnaishi hapa. Pale kuna watu waliwahi kufariki au hamna?
Wameshakufa.
Lakini pia tukaambiwa maji yakijaa kwenye lile shimo, siku yakijaa yakiwa mengi, yakimwagika huku, sisi hatutokuwa salama. Sasa ukiangalia kilichofanyika ndani ya kata, kama kata inufaike hatukioni. Ndugu zangu, tulivyorudi kwenye kikao cha ODC tulikubaliana, na kikao kilichofuata ilikuwa ni kata haina maamuzi ya kumpa mtu sehemu ya kuchimba, lakini haina maamuzi ya kumfungia mwekezaji, ila ina uwezo wa kushauri, na ndicho tulichokifanya kwamba pamoja na kazi inayoendelea katika chimbo hili, tunatambua kwanza kuna vijana wetu wanatafuta ajira pale, wanapata 100, 200, lakini pia tunatambua lile chimbo linaingiza mapato ndani ya jiji la Dodoma. Lakini pamoja na yote, hali iliyoko pale inatisha. Kwa hiyo sisi tulipendekeza kama inawezekana mwekezaji apewe eneo lingine tofauti na katikati ya mji ambao ni hapa Zuzu. Tulipeleka na tulikubaliana kwa pamoja. Baada ya hapo mkurugenzi alipokea na alisamani unayenyosha mkono, ngoja nimalize. Yaani nataka niwapitishe kinagaubaga ili muelewe. Kwa mwekezaji yule aliandikiwa barua na mimi nilipewa kopi ya barua kwamba wao wenyewe watu wa mazingira wameona ni hatari. Kwanza walishangaa lile shimo lilivyo refu. Ila sisi tukaomba kama inawezekana ahamishiwe hata kama ni kule Soweto ndani ndani pembezoni, ili kunusuru maisha ya watu wetu kwenye lile chimbo. Kwa hiyo mambo yalivyokuwa ni hivyo, lakini barua baada ya kwenda ikaonekana sisi wenyewe ndani ya watu wa Mazengo tunagawanyika. Kuna baadhi wanasema chimbo liendelee, ndio sisi bila chimbo hatuwezi kuishi. Kuna baadhi wanasema hili chimbo ni hatari. Nilichukua jukumu la kuwaita wale vijana wote wanaofanya kazi pale, kama mtakuwepo ni mashahidi. Tuliongea vizuri kwamba jamani, hili chimbo sawa, mnatafuta riziki, lakini ni hatari. Wale vijana waliniambia, mheshimiwa, sisi tunakubaliana, lakini sisi hapa tunatafuta riziki, tunaomba tupate sehemu nyingine ya kujipatia kipato. Na mimi nikawaambia undeni vikundi, kwa sababu serikali ina nia ya kuwainua wananchi. Unda vikundi, tuone namna ya kuwezeshwa mikopo. Wakati tukiwa katika mchakato wa kuomba soko, soko likipatikana, mwende mkafanye kazi pale, mjitafutie riziki. Ila ikiruhusiwa kwamba watu wa madini wanawaruhusu huyu mwekezaji apeleke kule pembezoni, ameni naye ili muendelee kupata riziki. Vijana wale walikubali, japo mwanzoni walikuwa washakuwa wametengenezwa. Kwa hiyo mwanzoni walisumbua, lakini baadaye tukakubaliana. Ndugu zangu, tulipeleka yale maombi na barua tukajibiwa. Na hivi tunavyoendelea nadhani liko kwenye mchakato, lakini unajua mtu akiwa anawekeza au mtu akiwa ametenga chakula ukikikanyaga lazima afurukute. Kwa hiyo vipo vita ambavyo inawezekana hata nyinyi mnajua kwa ajili ya hili chimbo, kuona kwamba sisi sasa hapo sasa ni diwani kwamba alichokifanya sio sahihi. Na ndugu zangu niwaambie, mpaka sasa nina barua ambayo nimeiona, nimeshtakiwa TAKUKURU kwa sababu ya lile chimbo. Sasa kosa langu ni nini? Kusema kwamba hapa uharibifu wa mazingira au nina kosa gani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea na tunamshukuru Mungu anaendelea kutupigania.
Ujio huu wa leo wa Mheshimiwa Diwani kwa kweli umetuletea faida kwetu kama wananchi wa hapa mtaa wa Mazengo. Tumeweza kutoa hoja zetu zilizokuwa zinatukera moyoni, manake tulikaa na madukuduku, lakini ujio huu wa Mheshimiwa Diwani ulivyokuja kweli kwetu umetuletea faida, umetuchanganulia ambayo tulikuwa hatutayaelewa, lakini tumeelimishwa na mheshimiwa na changamoto zetu tumeweza kuzitoa au kero zetu tumezitoa kwake. Ametuahidi kuwa atazifanyia kazi. Kwa kweli sisi hata ujio huu ulivyopita, naona kwetu umesuza mioyo yetu.
Hii tunafurahi tumetembelewa na diwani wetu na kwa kweli tumenufaika, tumeelimishwa mambo mengi, hata ametueleza jinsi tunaweza kueleza kero zetu na tumezieleza.
Maeneo na mambo mengine, hata jinsi chimbo letu linavyotumika na jinsi tunavyoweza kunufaika nalo vipi au namna gani, lakini hatukujua chochote. Hata kulikuwa mikutano mingi haifanyiki. Sasa tunafurahi ujio huu utaleta manufaa sana, kwa sababu watu watafanyia kazi, hata viongozi watafanyia kazi yale ambayo walikuwa hawajayafanyia kazi, na bila shaka tutanufaika zaidi kutia ndani hata barabara tumeuliza na jinsi ambavyo kumbe itaendelea kuwekwa ile lami. Kwa hiyo yote hiyo imetuletea shangwe kutokana na kwamba tutashughulikiwa ile barabara. Kwa diwani yetu kwa kweli tunafurahi na tunatia moyo hata wengine waige kielelezo cha Jenista, kwa sababu kwa anapofika kwanza tunanufaika zaidi. Kwa hiyo wanaweza kaiga hata madiwani wengine kwa kielelezo chake.